La kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Niwapongeze Waislamu wote, wanawake na wanaume, wakubwa na wadogo, ambao waliweza kujitolea katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Tulimiona na tukashuhudia nashati zenu, mmehifadhi Qur'an, mliambiwa mfunge mkafunga, mtoe sadaka mkatoa, msimame usiku mkaswali, mkatekeleza yote yale ambayo mmeliamrishwa. Basi ipokezeni, tunawabashiria juu ya kukubaliwa saumu zenu na kupokea zawadi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kuingia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ombi letu ni kwamba hizo amali tulizozifanya basi tuweze kuendelea katika hizi siku nyingine zilizobaki, hasa ya katika mwezi wa Shawwal tunaendelea kufunga mwezi wa sita, siku za sita. Jambo la pili, hakika sisi Waislamu Mwenyezi Mungu ametuwekea taasisi ambayo ni muhimu kabisa, taasisi ya kipekee ambayo tumewekewa tujiwekezee katika maisha yetu ya baadaye. Moja katika taasisi hizo inaitwa Wakf, ambayo Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, asabtu ardhan fi Khaybara, niko na ardhi nimepata naipenda sana Khaybar, niambie nifanye nini? Mtume akamwambia, akamwelekezea uiweke wakf iweze kukusaidia wewe baada umekwisha kuondoka na kusaidia jamii. Kwa hivyo Waislamu tunaomba tuweze kujisaidia na jamii zetu hata baada ya kuondoka, na tuko na hii taasisi ambayo iko hapa miaka mingi, mababu zetu waliendelea, lakini kuanzia 2019 haijakuwa na commissioners. Na hivi sasa tunamshukuru AG, labda kwa mwongozo wa rais ameweza kuteua lile jopo la kuwachagua makomishina walioko hapo. Kwa hivyo tunatarajia sasa tuweze kupata makomishina ili hii taasisi yetu iweze kufanya kazi ile ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda na iweze kufaidi jamii yetu. Jambo jingine ni kuhusu vijana. Vijana tunawapenda. Vijana ndio uti mgongo wa jamii zetu, na tumefurahishwa na motisha wenu na hamasa zenu na bidii zenu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunaomba muendelee hivyo hivyo katika kutafuta ajira, kuchapa kazi, ubunifu katika maisha na kuachana na mambo ambayo yatakuwa yanaturudisha nyuma. Jambo lingine ni kwa wazazi. Hawa vijana lazima sisi tuwe ni miongozo katika maisha yao. Hakika ofisi zetu zinashughulikia katika mambo yanayoshughulikia mambo ya ndoa na mambo ya familia na mambo ya mirathi. Familia zetu zina changamoto nyingi katika mambo haya kwa sababu tunafeli kwa asilimia kubwa katika kuangalia vijana na kuwapatia maelekezo mazuri. Kwa hivyo wazazi wanaume waweze kusimamia majukumu yao ya kuangalia nyumba zao na watoto wao vyema, na waweze kusimamia na kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao. Na hivi sasa Mombasa kuna taasisi za elimu, Mombasa Learning Center, Sheikh Hamad anatoa mafundisho ya jinsi gani tunaweza kuzidumisha hizi ndoa. Asilimia tukiziangalia za talaka zinatisha na tunahitaji kufanya bidii zaidi katika mambo kama haya. Nichukue fursa hii kumshukuru gavana kwa bidii zake na mapenzi yake na jamii zetu na vitu vya watoto wetu aliyoonyesha juu ya mapenzi na Quran na mafundisho ya Sunna katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na mwezi mwingine, na kwamba ataweza kusaidia hata mahakama ili makadhi zaidi yaweze kuandikwa katika nchi yetu. Wabunge walioko hapa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunafanya kazi katika mazingira magumu katika ofisi zetu za kadhi kwa sababu sheria tunayoitumia ni ya 1969. Constitution ilipowekwa 2010 mpaka sasa haijaboreshwa ikawa sawa sawa sambamba na constitution. Kwa hivyo tunaomba hili pia ni jukumu lenu kama wawakilishi wa Waislamu na wawakilishi wa Kenya ili tuweze kufanya kazi kwa njia ya kisheria. Lakini vile vile gavana ameonyesha uongozi bora katika kuajiri zaidi madaktari na kuboresha huduma za katika hospitali zetu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya yote azidi kumpatia afya njema na vile tumpatie taufiki katika haya. Mwisho kabisa nisisahau hili jopo andalizi la simamizi la hii Eid Baraza, wanafanya kazi kubwa kabisa. Tunawashukuru kwa bidii zenu na juhudi zenu. Wengine ni wazee wanajitolea, basi Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki katika mchakato mzima huu. Mpaka sasa kila mwaka mnafanya jambo kama hili. Mwenyezi Mungu awabariki Waislamu wote, wagonjwa wapoze, awabariki na atujalie Eid Mubarak. Shukran lakum.